Kauli hiyo imetolewa na wanachama wa Chama cha Viziwi Zanzibar katika mafunzo ya afya ya uzazi yaliyoandaliwa na Save the Children na Chaviza. Wamesema mbali na juhudi zinazochukuliwa, lakini wamekuwa na mapungufu yanayoyafanya watu hao kuchelewa kuzipata taarifa kutokana na miundombinu hafifu na vifaa vya kuwasaidia. Katika kukabiliana na hali hiyo, wameshauri kupatiwa elimu zaidi ambayo itajengea uwezo pamoja na kuwepo wataalamu wa lugha za alama katika maeneo mbalimbali ili wapate haki zinazo. Meneja mradi wa afya bora kutoka Save the Katika kukabiliana na hali hiyo, wameshauri kupatiwa elimu zaidi ambayo itajengea uwezo pamoja na kuwepo wataalamu wa lugha za alama katika maeneo mbalimbali ili wapate haki zinazostahiki.
Kusema ukweli, watu wengi wenye ulemavu wanakuwa wanakosa sana elimu hii ambayo ipo ya kuhusiana na magonjwa mbalimbali, tofauti na watu ambao wanasikia.
Yangu kuhusiana na haya mafunzo ya leo, tufanye kila muda, kila baada ya mwezi mmoja au miezi miwili mpaka mitatu, lengo tuweze kuondoa maambukizo na tuweze kuhamasishwa viziwi.
Meneja mradi wa afya bora kutoka Save the Children Asma Ramadhan na mwenyekiti wa Chama cha Viziwi Zanzibar Chaviza Asha Ali wamesema mafunzo haya yana lengo la kuwajengea uwezo wa kujitambua kutokana na jamii hiyo kuwafanyia vitendo vingi kinyume na maadili ikiwemo vya udhalilishaji.
Kwa hiyo mafunzo haya tukijaliwa yatawawezesha kuweza kujitambua na jinsi gani ya kupambana na hali kama hizi zikiwatokea. Sisi tunataka vijana kama nyinyi, kwa sababu ndio mtakuwa baba wa kesho, mama wa kesho, mababa bora, mamama mashujaa.
Kuhusu upande wa serikali, tunaomba vijana hawa waendelewe kupewa mafunzo yanayohusu ndani ya jamii pamoja na kuwafikiria kuhusu ajira kwa sababu wanaharibika.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.